Naam, kufuatia mchezo wa tarehe 19, mchezo mzuri, mchezo wa dabi kati ya Simba pamoja na Young Africans. Ni nini matarajio yako kwenye mchezo wa tarehe 19?
Maana mimi natarajia Yanga itupe ushindi, tuendeleze vile vipigo vile,
Ushindi uendelee wa Yanga.
ushindi Wa Yanga.
Na tarehe 19 mama yeye anasema soka lipigwe, Yanga aibuke mshindi tena. Tumeanza kuangalia soka la Tanzania tangu tumeanza mpaka sasa tulipofikia. Yanga hajaruhusu goli hata moja. Lakini kuna mchezo mkubwa wa tarehe 19, pia tutegemee hamtaruhusu goli.
Kabisa. Tunatamani clean sheet ziendelee.
Simba sasa hivi wana safu nzuri sana ya ushambuliaji. Sasa ni nini ambacho unamshauri Gamondi katika kupanga safu yake ya ulinzi pale?
Wanacho kikosi kizuri na safu ya ushambuliaji nzuri, lakini hawaifikii Yanga, Hawatapita.
Hawatapita pale. Tuzungumzie sasa kiuhalisia soka la Tanzania bara kwa sasa linavyoenda na jinsi matumaini yako kwa Yanga ya ligi kuu kwa msimu huu. Msimu huu Yanga ni mtetezi wa kombe, lakini ameshakutana na timu ndogo, ameshakutana na timu baadhi, lakini zote amefanikiwa kuzifunga. Je, msimu huu sasa tutarajie ataibeba tena NBC au bado kuna changamoto?
Japokuwa timu zote ni nzuri, lakini mi bado na imani na Yanga kwa msimu huu, hakuna wa kuizuia.
Ndio, ndio.
Kabisa kabisa, na imani kabisa na timu yangu Yanga anakwenda kubeba kombe.
Naam, twende kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga imepangwa na timu ambazo zina uzuri katika spidi, vile vile katika kumiliki mpira na katika kumalizia, maana ya kushambulia. Tunapozungumzia TP Mazembe pamoja na El Hilal, ni kipi hasa ambacho unakizungumzia wewe kwa maana ya kupangiwa kundi na watu kama hawa TP Mazembe na El Hilal?
Mi nafikiri kikubwa wachezaji wetu wakazane kufanya mazoezi, wapambane. Hakuna timu mbovu, japokuwa wanasema labda hilo kundi letu sawa ni gumu, lakini mi naiona Yanga inaenda kutoboa pale, lakini kikubwa wafanye bidii tu, wasituangushe.
Ndio, ndio. Maana yake inyeshe mvua tuone pale panapovuja.
Kabisa, Panapovuja tupaone.
Kwa sababu tafsiri za watu mbalimbali wanasema kwa sasa kila mtu yupo kwenye kombe lake. Maanake Yanga ilimbidi awe katika kombe la klabu bingwa na Simba awe shirikisho. Sasa ni nani hasa tumtegemee atarudi na kombe?
Yaani kila mtu ana deserve upande wake. Yanga ana deserve kwake na Simba kule aliko ndo huko huko aliko, lakini mimi timu yangu nina imani nayo kabisa. Kwa Simba siwezi kuizungumzia kwa sababu timu alizopangwa nazo sizijui vizuri, ila kwa wananchi nina imani.
Una imani? Naam, sasa labda tu tufahamu kwamba una imani kwa sababu El Hilal ni timu ya wananchi vile vile, TP Mazembe nayo ni timu. Kwa hiyo nyinyi kundi lenu ni mmekusanywa ni timu za wananchi wote. Maana yake sasa kila mtu atatetea uwanja wake wa nyumbani. Je, Yanga yeye nyinyi mnapomuona au nyinyi mnavyoiona Yanga kwa sasa hivi atatetea uwanja wake vizuri wa nyumbani au atapoteza, kwa maana ya kwamba mechi ya kwanza atacheza hapa hapa nyumbani dhidi ya El Hilal?
Yaani mimi nina imani kabisa Yanga hawezi kupoteza kwa sababu Al Hilal tuna kisasi nao, yaani tunaenda kulipa kisasi kiukweli. Kwa hiyo yani pale kwa Mkapa hawatachomoka kabisa.
Kwa hiyo maana Yanga itaenda kucheza kwa kisasi.
Kabisa, yaani tuna kisasi nao.
Ni maneno ya mchambuzi kwamba Yanga wataenda kurudisha kisasi mbele ya El Hilal. Na vipi kuhusu TP Mazembe? Kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo iko katika mfumo mzuri kwa sasa, si kama ile ambayo ilikuwa inakuja kufanya mechi za kirafiki na Azam, mechi za kirafiki na Yanga. Sasa El Hilal nani TP Mazembe ya sasa hivi iko vizuri, nayo vipi, mtaifunga au itawaletea changamoto?
Iko vizuri na nafikiri kama level zinaendana, ila ipo vizuri sasa hivi, na wao wamejitahidi, wamerekebisha kikosi chao kiko vizuri. Kwa hiyo nahisi yeye ndo atakuwa kidogo ndo atatupa changamoto kidogo, lakini sio sana.
Mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani sana kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini
Yaani kabisa hata mimi nilikuwa natamani hivyo, ila ndo hivyo, bahati mbaya. Yaani Mamelodi ilitakiwa waje hapa na wangeishia hapa.
Naam, lakini sasa Mamelodi Sundowns hawajafanikiwa kukutanishwa na Yanga katika hatua ya makundi, lakini wananchi walikuwa wanamtaka sana Mamelodi Sundowns kuonesha kwamba hawakushindwa ila walidhulumiwa goli, lakini bahati mbaya hawapo katika kundi lao. Lakini kwa maneno yanayoonekana na wadau wengi wa soka wanasema kwamba watafuzu makundi na baadaye Yanga itatamani pia kukutana na Mamelodi Sundowns katika hatua zingine zijazo. Ni sawa, mnawatamani mbele ya safari, hata kama si kwenye makundi basi mtakutana nao.
Kabisa. Tunawatamani popote pale, yani tuko nao sambamba, tunawatamani tulipize kisasi, walitudhulumu.
Sawa kabisa, lakini na wao pia wanawatamani.
Sio kweli, wanatuogopa, wana hofu, ndio maana wamewakwepesha.